Mbona pita pita barabarani nakuaje? Eh? We vipi mwanangu? Mbona jajatu barabarani nakuaje?
We nani?
Wewe usitake kujua mimi ni nani, ila tu naomba unisikilize, tena unisikilize kwa umakini sana. Yaani wewe ni kijana mdogo sana, alafu mambo unayoyafanya ni mambo ya kipuuzi. Unachokifanya ndugu yangu sio kitu kizuri. Wewe pamoja na mama yako, bila kumsahau mdogo wako. Sasa endeleeni tu na hiyo tabia, mtakachokuja kukutana nacho ni kikubwa sana. Na pia nakupa salamu zangu kwa watu hawa wawili. Mwambie mdogo wako arudishe mchanga wangu wa kaburini, na mwambie mama yako kwamba mzee Ngosha amekuja, na huu ni ujio wa mzee Ngosha. Mwambie mama yako hiyo tabia achane nayo. Sijui kama umenielewa.
Odi. Mama kunaga. Shikamoo mama.
Marahaba, hujambo mwanangu?
Sijambo. Habari za hapa?
Salama.
Rafiki yangu sijui nimemkuta.
Ah, yeye hayupo.
Hayupo?
Hayupo, ametoka.
Hayupo?
Eh.
Mama, mimi si nilikutana naye barabarani kule akasema anakuja nyumbani. Ah, sawa. Lakini mama, mimi nikasema nije nimsalimie rafiki yangu, maana hali niliyomkuta nayo hali sio ya kawaida hata kidogo. Nimemkuta tumbo wazi, hata viatu hana, hafu amevaa kipensi. Nikajiuliza maswali sana. Eh? Rafiki yangu huyu ninayemfahamu kwa sababu gani avae bukta afa akikimbia mtaani? Nikasema kwamba nije nimuone. Kwa hiyo kama atakuwa hayupo basi sawa, nitakuja wakati mwingine mama.
Hamna. Vua viatu ingie ndani msubiri.
Ah.
Atakuja sasa hivi.
Basi sawa.
Mayonga. Hivi wewe kijana wangu, nikueleze kitu gani labda unielewe? Wewe si nimekwambia mimi marufuku kuvua viatu eneo hilo, lakini bado unisikii. Unachotaka ni nini mjukuu wangu? Wanataka unyayo huo.
Sawa babu. Mama, nimesahau funguo yangu. Yaani nimeacha sijui kwenye kiti. Nataka nikimbilie mara moja mama, nitakuja kwa wakati mwingine.
Kwanza unaongea na nani?
Hamna mama, hamna shida, hamna shida. Ah, sema yani mimi nimevurugwa vurugwa funguo.
Nyinyi vijana wa siku hizi bangi nyinyi.
Hamna mama.
Una shida gani?
Mama, nipo sawa kabisa, sina shida yoyote. Eh? Wacha mama nikimbie chapu chapu. Nakuja nimsalimie rafiki yangu.
Ah, huyu mwanga huyu. Anaongea peke yake. Hawa vijana wameharibika.
Mama. Mchana nilikuahidi tutakutana usiku.
Ndio.
Na usiku ndo umeingia.
Sawa.
Mama, sielewelewi. Unajua wakati naondoka muda ule, wakati niko angani, nimekazana mwenyewe naendesha kwenye kile chombo chetu Naenda kwa raha zangu. Sawa. Alinitokea mzee mmoja. Ghafla tu, afu sikutegemea. Kanitokea tu. Pu.
Nikamuuliza we nani? Kwa sababu sio kitu cha kawaida. Wenye uwezo ni sisi.
Ndio.
Alichoniambia mama, mimi, wewe na mdogo wangu Hakunaga, tuache mchezo ambao tunaufanya. Tuache huu mchezo mchafu ambao sisi tunaufanya. Na isitoshe, ananiambia nimwambie Hakunaga arudishe ule mchanga wa kaburi. Mama, kuna kitu nimekihisi. Nahisi kama huyu mzee huyu ndo atakuwa anamsaidia Mayunga. Nahisi kitu kama hicho.
Huyo mzee ni nani?
Aliniambia anaitwa Mzee Ngosha. Mbona umeshtuka?
Ina maana huyu Mzee Ngosha ni nani? Babu yake na Mayunga?
Mama, mimi sijui. Wewe ndio umenitangulia kuliona jua hapa duniani mamangu. Na ndio ulionifundisha hii kazi ya kuroga.
Tumefeli mwanangu.
Mama, unasemaje tunafeli?
Huyu Ngosha huyu.
Ni moto huyu mzee.
Sana.
Unataka kuniambia mama anaingia maji yetu sisi? Maji haya? Hapana, mama. Hatutakiwi kukubali kirahisi rahisi. Kwa nini unasema mambo yameharibika?
Huyu mzee huyu.
Mzee Ngosha.
Ndio.
Sikia mama, nikwambie. Ulinifundisha kutokushindwa.
Ndio.
Lazima tupambane kwa hali na mali. Haiwezekana katuletea sisi dharau. Tufanye majukumu yetu kama tulivyopanga na hakuna kutupangulia majukumu yetu.
Tupambane.
Tupambane mama.
Tutapambana naye.
Mama kutotoma.
Mimi nakuamini kutotoma mwanangu.
Mama kutotoma.
Kutotoma.
Mama kutotoma.
Kutotoma.
Kutotoma mama.
Kutotoma mwanangu.
Nashukuru.
Mama Kunaga, kwanza nashukuru sana kwa kupata ujumbe wangu. Yaani nimefurahi sana kuona ujumbe wangu umeupata. Ni jambo ambalo katika mtima wangu nimefurahi sana. Ila tu leo sijaja kwa shari, sijaja kwa ugomvi, nimekuja tu kukupa salamu. Mambo ulionifanyia enzi za uhai wangu kwa kweli sikuyapenda, lakini Mungu amenipenda zaidi. Lakini wewe bado unaendelea kufuatilia kizazi changu. Mayonga ni kizazi changu na sio kana kwamba hujui. Sasa hili jambo ambalo unalolifanya na mwanao au na watoto wako, kiukweli mimi sijalipenda. Kwa kweli siku moja litakuja kukutokea kwa pua. Kaa chini na mwanao, mwambie arudishe mchanga wangu wa kaburi ili tuishi vyema. Yeye anataka kumzuru Mayonga, sababu ni nini? Mwambie aache pombe, aache anasa, pesa zitakaa na atakuwa na mafanikio. Mwanao hana mafanikio kwa sababu ya vitu hivyo. Sasa basi, mwambie arudishe mchanga wangu wa kaburi leo iwezekanavyo. Nimekuja kwa jambo moja tu leo, vinginevyo atazikwa akiwa hai, atakufa ndani ya tani 7. Mimi nimemaliza.
Ehe, Bwana Mayunga, mimi nimekuja uje ua kwako wewe, sawa? Nakuomba mara moja baba. Huko sitaki nifike, nakuomba uje hapa. Uje ua kwako baba. Nakuomba mara moja, sifiki huko. Najua shuba za hapa. Sasa baba, mimi nimekuja na shida moja, sawa?
Mambo vipi?
Kwanza mchanga wa kaburi mimi nataka nirudishe, sawa? Mchanga wa kaburi nataka nirudishe kwa mambo yanayonitokea nimechoka. Lakini nikwambie kitu kimoja, mimi unyayo wako sikuwahi kuchukua. Mchanga wa kaburi nitarudisha, mwambie babu yako. Mwambie babu yako kwamba mchanga wa kaburi naurudisha. Vurugu unazozipata mtaani mimi nimezichoka. Sio, umenielewa?
Hivi leo zipo kweli?
Nimekwambia mchanga wa kaburi narudisha.
Nahisi leo pombe zinakusumbua. Hauwezi kuongea mambo ya ajabu ajabu kiasi hiki. Yaani umeongea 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 mwanzo mwisho. Na umekuja kabisa yani ukiwa umehaa. Kwani kulikoni?
Niko timamu kabisa na akili zangu. Nimekwambia hivi, mchanga wa kaburi wewe mimi nitarudisha. Na bahati nzuri Mungu amejalia mchanga wa unyayo wako mimi sijauchukua. Nielewe baba, sijauchukua. Sio, umeelewa? Nimechukua mchanga wa kaburi tu. Nitaurudisha sehemu husika. Au la sivyo nitakuja kukukabidhi wewe upeleke kaburini.
Sasa zuruba gani unazozisema?
Ah, sinaambia mambo hayo mimi. Mimi nimekutana na vikutuo vingi vingi baba, babu yako mbaya wewe. Ah, mchanga na kurudishieni leo.
Hakunaga.
Ugomvi mimi najistaki. Sio, umenielewa?
Uona matatizo.
Mimi sina matatizo, mimi mzima kabisa.
Nitakuja kwa mama yako.
Mimi mzima kabisa, sina maneno hayo.
Mwanangu vipi, mbona pita pita barabarani nakuaje? Eh? We vipi mwanangu? Mbona jajatu barabarani nakuaje? Vipi?
Babu, mimi nitarudisha mchanga wako babu. Naomba unisamee kwenye hili. Mimi nimeshajuta, nimechoka mambo haya. Nitarudisha mchanga wako. Leo usinivuruge bana. Nitarudisha mchanga wako. Leo narudisha mchanga wako babu, mambo sio mengi. Mambo amenishinda mimi haya.
Sasa mama yangu, mimi nataka nikuulize. Na kukuuliza kwangu mama ni kuhusu mwanao. Mimi siku hizi simuelewi hata kidogo.
Amefanyaje?
Mwanao mama, majuzi wakati mimi natoka kwenye pilika pilika zangu naelekea kazini, nikakutana naye barabarani mama akiwa tumbo wazi.
Ndio.
Alivyoonekana ni kama mtu ambaye amechanganyikiwa kisaikolojia. Lakini mimi mama namjua sana Hakunaga. Mimi nimekuwa naye, tumesaidiana kwa mambo mbalimbali. Changamoto nikaanza kujiuliza kichwani mwangu. Kwanza kuna maneno ambayo aliyoyamwaga pale, yalimwagika maneno mama ambayo sio ya kawaida. Nikasema kwamba hapa lazima niende nikamkute mama, labda nimuulize Hakunaga anapitiwa na kitu gani siku hizi. Achana na juzi hiyo mama, leo nilikuwa kazini kwangu, Hakunaga alifika mama akiwa amechanganyikiwa kisaikolojia, yani paka nikashindwa kumuelewa. Maneno anayoyaongea anasema kwamba mara nikamwambie babu yangu atarudisha mchanga wa kaburi. Sasa mchanga wa kaburi na mimi wapi na wapi mama? Yani nashindwa kumuelewa mtoto wako. Anakoelekea anapotea sasa hivi, ameshakuwa kama kichaa, ameathirika. Anaanza kunishutumu mambo mbalimbali, ananiambia mimi mchawi, mara anafundishwa na babu yangu uchawi. Sasa vitu gani hivi anavyoviongea? Au mama kuna tatizo? Mama mwanao
Hey, bora bwana Mayunga nimekukuta. Afadhali mchezo ninaomaliza hapa hapa. Nimekuja ofisini kwako asubuhi, nimekuelekeza kuhusu masuala ambayo nilikuta mimi, ukaniambia kama chizi. Ukanitimua pale. Kwa bahati nzuri umekuja nyumbani, mama, naomba mambo tuyamalize. Mimi mwizio mimi nimechoka. Mwanao mimi nazalilika. Bwana Mayunga, sikia nikwambie kitu kimoja, mimi na mamangu sisi wachawi. Na kakaangu Adeli yupo huko, anakuja kutoka huko, ana ndege zake za kichawi anakuja hapa, tulipanga tukuloge wewe. Mimi hapa nilienda kuchota mchanga wa kaburi la babu yako. Sio, umenielewa?
Na mchanga uko ndani huu. Mama analijua hili. Mama kwenye hili usitake kuniziba mdomo. Niache kama nilivyo niongee. Bwana Mayunga usinicheke sawa? Ninachosema kitu kimoja. Leo mimi nachukua mchanga wa kaburi na kukabidhi upeleke kwenye kaburi la babu yako. Sio umenielewa kwenye hili? Na kwenye hili hapa. Wewe mama usiongee chochote, mwanga sana. Mimi shaga hili. Na nifundisha uchawi mimi.
Unaona mama?
Unanigombanisha na marafiki zangu.
Ndio maana mama mimi nakwambia kwamba mwanao kachanganyikiwa.
Amechanganyikiwa, itakuwa sio hivyo amechanganyikiwa.
Mama sijachanganyikiwa, nasikia hapo.
Sasa mtu gani huyu? Hebu angalia.
Sijachanganyikiwa mimi. Mimi nzima na akili zangu timamu mimi bana. Mimi nzima. Huu mchanga.
Oh my God.
Mimi sijachanganyikiwa bwana Mayunga, si umeelewa? Unaona mchanga? Huu chonde chonde na kukabidhi bwana Mayunga mchanga huu hapa. Usicheke, sio mambo ya kucheka. Mchanga huu naomba ukaweke kwenye kaburi la babu yako, sawa? Na mwambie babu yako. Mwambie babu yako. Mayunga, mchanga usiumwage. Mwambie babu yako kwamba mimi sitaki shari na sitaki ugomvi naye, nimshaga ili sasa hivi. Najua kwamba mizimu aliyokuwa nayo babu yako atakuwa ananisikia kwenye hili. Mchanga na kukabidhi. Na kuomba mchanga huu usiumwage, upeleke kwenye kaburi la babu yako. Bwana Mayunga, naomba utusamee mimi, mama yangu pamoja na kakaangu Adeli, sisi tulitaka tukuloge wewe. Sio umenielewa baba? Yaani hapa mimi nimekosa uchanga wenyewe tu kwa sababu sijui umegutuka nini siku hizi. Wewe una mpango wa kuvaa viatu lakini siku hizi unavaa buti mpaka unakela. Ilikuwa sio kawaida yako wewe, sandozi ndala za kawaida. Sando wewe babu yako wewe mwanga. Shika. Shika vitu vyako, shika vitu vyako. Na kuomba bwana Mayunga mchanga upeleke kwenye kaburi la babu yako. Tusije tukasumbuana. Ukiumwaga mimi sipo. Ukimwaga mimi mama, mimi uchawi sitaki tena, nishagaili mambo haya. Mambo ya kulogana mimi nimegaili. Sio umenielewa mama?